Maisha yetu yamekuwa hapo tabuni. Kina mama wajawazito wanapokuwa wajawazito kwenda kwenye kituo cha tiba Gairo, wanakwama, wengine wanazalilika hapa hapa, wanazalia hapa hapa, wengine wanakwama hatimaye kupoteza maisha.
Na hizi ni ripoti za Wasafi TV na Wasafi Digital, ambapo nyuma yangu ni daraja la Nguyami kama unavyoona, na hii leo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amefika katika daraja hili, na moja ya dhamira ya kufika katika eneo hili ni kukagua namna ambavyo daraja hili limekuwa likiwaletea changamoto kubwa wananchi katika eneo hili. Akiwa ameambatana na katibu wa NEC itikadi na uenezi wa chama hicho Sophia Mjema, katibu mkuu amezungumza na wananchi katika eneo hili, na hii ndiyo kauli yake kuhusiana na daraja hili la Nguyami.
Wanaosema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tuletee fedha za daraja wanyoshe mkono. CCM oye! CCM oye! Rais Samia oye! Daraja oye! Niwahakikishie tunalibeba, tunaenda kufanyia kazi, fedha zitakuja kujenga daraja. Na sio hapa, madaraja yote matatu, ili tuondokane na changamoto. Mimi nitachofanya ni kuja kuangalia wakati wa ujenzi, maendeleo ya ujenzi, ubora wake, kwa sababu najua hapa lilishawahi jengwa daraja, kweli si kweli? Likafanya nini? Likafanya nini? Sababu nini? CCM oye! Sasa mimi sitaacha daraja lingine lijengwe hapo alafu tuanze kupigiana hadithi. Litapokuwa linajengwa nitahakikisha na mimi ni sehemu ya wasimamizi, lakini niagize mamlaka za serikali ndani ya mkoa wa Morogoro, miundombinu mbalimbali inayojengwa ndani ya mkoa huu inatumia fedha nyingi za serikali. Fedha hizi ni kodi ya wananchi, ni lazima zisimamiwe ili kuleta matokeo ya tija kwa wananchi husika. Haiwezekani fedha zishushwe. Mheshimiwa Rais anahangaika usiku na mchana na serikali yake anayoiongoza kutafuta fedha ili kutekeleza yale tuliyoahidi kwa wananchi, alafu tunaziacha hizo fedha zisilete matokeo. Kama daraja hili lingesimamiwa vizuri mwanzo, likajengwa kwa ubora, leo tusingekuwa na hadithi za kujadili tena daraja hili. Kweli si kweli? Tungekuwa tunajadili mambo mengine ya maendeleo. Kweli si kweli? Sasa hii iwe fundisho na iwe mara ya mwisho. Viongozi ambao wanapewa jukumu la kusimamia maeneo wahakikishe wanatimiza wajibu wao wa kusimamia ubora wa kazi zinazofanywa kwenye maeneo husika. Thamani ya fedha kwenye miradi ionekane. Mambo ya kucheza na fedha za umma ni kucheza na moto. Tusiruhusu watu wa namna hiyo kuchezea fedha kwa sababu wanakwamisha maendeleo yetu wenyewe. CCM oye! CCM oye!
Kwa hiyo viongozi wote tuliopo ambao tunaendelea kushika na kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuhakikishe tunasikiliza kero kwa karibu sana. Hizi kero zikisikilizwa huku, wala sidhani kama kamisa wenu hapa wa wilaya na mkoa atakuwa na tatizo la kuamua kila siku migogoro. Lazima tusikilize kero, na kero unaposikiliza inatakiwa ishe siku ile ile au katika wiki kero iwe imefungwa. Tunasikiliza kero lakini tunaziacha zinaendelea tu, kero ile inaendelea, nakuja kiongozi mwingine, kero ile. Kero isikilizwe imalizike, kwa sababu tunajuana. Kama kuna tatizo kwenye mgogoro kati ya shamba na shamba, tunawajua. Kama kuna mgogoro kati ya wafugaji wanaoingia huku kwenye mashamba, tunawajua. Tuyamalize huku kwenye kuanzia kwenye ngazi ya vitongoji. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo tuwe karibu sana kwenye kusikiliza na kutatua kero, lakini na changamoto zinazotokea tuweze tukazimaliza. Lakini juu ya hayo, chama chetu lazima tuendelee kukiimarisha. Chama chetu lazima tuendelee kukitangaza na kiweze kuendelea kushika dola, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kiko pale kinamweka kiongozi wetu ambaye anaenda kushika dola. Sasa lazima sisi tuhakikishe tunaanza kuelimishana huku huku kwenye ngazi ya vitongoji, huku huku kwenye ngazi ya kata, Mpaka tunapata tarafa, wilaya, mkoa na huko baadaye tuenda kwa juu kwenye taifa, lakini huku lazima tuanze kuelimishana.
Ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, CCM oyee!
Kero yetu kubwa hapa kwenye daraja letu, yani mvua ikinyesha maji yanakuwa maji mengi sana, halafu unakuta na magari yote yanazolewa na maji haya, maji ni mengi sana.
Kama hivyo ndivyo, ni kuombeni mrudi mkahakikishe uhai wa wanachama wenu, kwa maana kwamba kulipia ada katika matawi yetu, lakini wale ambao hawajaamua kujiunga basi wasichelewe, nyumbani kumenoga.
Unakuta hata sisi upitaji wa kupita tuvuke huku ni shida. Wanafunzi hata kupita kwenda shuleni wanapata shida.
Shukuru sana kwa
Hata sisi wenyewe wazazi kwenda makanisani tunashindwa kwa ajili ya daraja linatusumbua kwa muda wa miaka mingi sasa hivi.
Oye Nguyami oye, daraja oye!
Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba mtufanyie kila linalowezekana, mtutengenezee hili daraja.
Ndugu zangu wana Nguyami, mimi pamoja na wenzangu nimekuja.
Kwa kweli tunapata shida sana.